Hatimaye wakazi wa Matosa jijini Dar es Salaam sasa wananufaika na mradi wa maji wa 2B2F ulioanzia wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani hadi Makongo jijini Dar es Salaam. Madhira ya kufuata huduma ya maji katika visima vya jadi sasa kumekuwa historia kwa wananchi hawa.
Tunapata manufaa ya kunywa maji karibu, sio yale tena nipate adha atoke hapa bi mkubwa aende huko kwenye maji. Kuna mambo mengi shekhe, nafikiri umenielewa nikisema kama hivyo. Unaweza mama akaenda kule ukajua maji maji tu, sasa ikawa mtihani. Lakini sasa hivi unafungua bomba maji unakunywa, na yeye uko hapa, haina shida.
Muda wa wananchi uliookolewa kutokana na huduma ya maji kusogezwa katika makazi ya wananchi sasa inasukuma kazi za kijamii ili kujiletea maendeleo.
Tunashukuru sasa hivi maji yapo. Kwa hiyo ule muda tulikuwa tunatumia kule ndo tunaenda kufanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli mama ametutoa ndoo kichwani. Ulikuwa unaamka saa 9 unaenda kuunga foleni bondeni na unakuta kuna ndoo nyingi. Kwa hiyo unaweza kumaliza pale masaa mengi ukiona tafuta maji.
Katika utekelezaji wa dhamira ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumtua ndoo mama kichwani, mradi huu umeunganishia huduma ya maji wananchi na kutoa nafasi za kulipa kwa awamu.
Tuliunganishiwa moja kwa moja, hatukutoa hela yoyote. Alafu baadaye ndo tukaanza kulipa, tukapewa muda wa kulipa kidogo kidogo mpaka tukamaliza. Na huo utaratibu ni mzuri sana. Yaani namshukuru kwa kweli mama.
Pongezi kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan zikatolewa.
Nampongeza sana rais wetu Mama Samia, anavyosema kazi iendelee, na DAWASA nao anasema kazi iendelee.
Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam ndio yenye dhamana ya kuhakikisha wananchi wanaunganishiwa huduma ya maji safi na salama.
Mradi huu uliunganisha wateja wapatao 60,000, lakini pia ulienda kuongeza msukumo wa maji kwa maeneo mengine ambayo tayari wateja walikuwa na huduma.
Muda wa mwaka mmoja ulitosha kuwawezesha wananchi hao kulipa kidogo kidogo huku wakiendelea kupata huduma ya maji safi na salama.
Tulifanya kwanza survey kwa kupitia mashina pamoja na wajumbe. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wako ndani ya mita 50 tuliwaunganishia kwanza bila malipo yoyote. Kwa hiyo wakaanza kulipa kidogo kidogo.
Utaratibu huu umeongeza idadi ya wateja katika eneo la Makongo.
Tulikuwa tuna wateja kama 6,000 kipindi ambacho kabla ya mradi huu, lakini kwa sasa hivi ninavyokuambia na wateja zaidi ya 20,000.